إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea kukumbushana katika jambo letu hili tulilolianza la matatizo katika ndoa zetu, kuona ni wapi pale ambapo tunakosea na ni wapi pale ambapo tuanzie ili kuenda vizuri katika jambo hili kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tulifikia tunazungumzia suala la dini. Tunazungumzia suala la dini kwamba katika moja ya tatizo linalosababisha mvurugano, matatizo, mvunjiko, uharibifu wa ndoa zetu ni kukosekana kwa dini katika ndoa. Ndugu zangu, neno hili lina ufafanuzi mrefu kidogo, lakini tutajaribu kulizungumza walau kwa ufupi wake. Wengi katika sisi tunapoambiwa dini tunatafsiri kwamba ni kuswali, kufunga, kwenda hija. Hizi si dini, hii ni ibada. Kuna mzee mmoja, nakumbuka kisa kimoja, mzee mmoja aliposewa mwanawe. Alipoposewa akasema, naomba munipe profile ya huyo anayetaka kumuoa mwanangu. Wale waliopeleka posa wakamwambia mzee kwamba mashallah, huyu bwana ni mtu ambaye anaswali saa zote, yuko misikitini, anafanya hivi, anafanya hivi. Mzee akawajibu akasema, mimi sipeleki mwanangu kwenda kufundishwa kuswali wala kufundishwa ibada, sababu mwanangu tayari nishamfundisha ibada, anajua wajibu wake. Nielezeni kuhusu tabia zake, hulka yake, mambo yake, ili alivyo, maisha yake nijue. Sasa sisi wanaume tunapoambiwa kwamba tuoe wanawake kwa dini zao, sisi twaona ili mwanamke awe na dini awe amejifunga mtandio na hijabu na jalbabu na ninja, huyo atakuwa na dini, aswali swali, afunga funga hivi. Na tukiambiwa wanaume wana dini, naye ni hivyo hivyo, kwamba huyu saa zote aonekana msikitini, huyu huyu huyu. Hii dini ni mfumo wa maisha ya mwanadamu katika kuabudu, lakini dini inayozungumziwa hapa ni dini ya ndani ya moyo. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuambia kuoa mwanamke mwenye dini, hakutuambia tu tuoe mwenye dini, bali alituambia dhati dini, dhati dini, yani mwenye dini ya dhati, mwenye kuifahamu, mwanamke ambaye atakuwa anaujua uke wake, mwanamume ambaye atakuwa anaujua uume wake. Kwa hivyo anafahamu wajibu wake. Mwanamke anajua majukumu yake katika nyumba yake, mwanamume anajua majukumu yake ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo watu hawa watakuwa wanaenda nyumbani wakiwa wanafahamu kinachowapeleka pale nyumbani. Hii ndiyo dini inayozungumziwa. Mtu aweza kuwa ana dini, aswali swala tano, afunga swaumu zake, aenda wengine hata wakahiji, lakini mtu huyu ukamkuta ni mzinifu, ni mchafu, ni muongo, ni dhulma na. Sasa dini inayozungumziwa hapa ni dini kwa maana ya kwamba mtu ambaye anatambua, mtu anakwenda kuoa au kuolewa, katika kila jambo huwa kuna elimu yake. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ile alipopewa utume aliambiwa ikra, asome. Alipokuwa ameambiwa ikra, kutoka siku aliyoambiwa ikra mpaka akaambiwa haya, nenda kaswali, kapokee swala uswali, ni zaidi ya miaka 10. Hapa pote utajiuliza watu walikuwa wakifanyaje?
Utagundua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha watu tauhidi, watu kumtambua Mola wao, kujua ukubwa wa Mwenyezi Mungu, kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujua uwezo wake, kujua Mwenyezi Mungu alivyo. Sasa kuoana katika misingi ya kidini, sisi tuwazungumza midomoni, lakini mioyoni hatuna. Utamuona mwanamume atasema mimi nataka mwanamke, natafuta mke mimi. Watafuta mke na mimi nataka mwanamke lakini awe na dini yake, awe na hivi. Sawa, very good. Mtafutiaji pengine atamtafutia mwanamke, akimuonyesha sikumpenda mimi huyu, si mweupe huyu, si mzuri huyu, si hivi huyu, si huyu. Na mwanamke hali kadhalika atasema mimi bwana nataka kuolewa, lakini bwana mimi nitafutie mwanamume mwenye dini hivi. Akionyesha si handsome, si mrefu huyu. Sasa twazungumzia midomoni kwamba twataka kuoana kwa dini, lakini nyoyoni hatuko hivyo. Nyoyoni sisi tunataka kufuata wazuri, tunataka vizuri, na hivi vizuri havikai milele, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia, waman nu'ammiru nunakisu fi khalqi afala yaqilun. Mungu asema kila mtu unavyoongezewa umri mambo yatachange. Utamuoa mwanamke ana mashtavu mazuri, lakini atakuwa mtu mzima. Akiwa mtu mzima yatabonyea haya, akishageuka yeye ni mkubwa, anaenda kwenye uzee, vitabonyea hivi, yale machafu itakuwa hakuna tena. Utamuoa kwa sababu yeye ni beautiful, lakini ubeautiful wake akishazaa watoto wawili, watatu, wanne, utabadilika. Na hali kadhalika mwanamume atakuoa kwa sababu yeye ni handsome, yeye ni hivi, lakini vitu hivi vitapotea. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaambiwa tuoane kwa sababu za kidini. Mtu atafute mwanamke na mwanamke atafute mwanamume ambaye anajua anachokifanya, anajua mimi naenda wapi, majukumu yangu ni yapi, wajibu wangu ni upi. Leo matatizo mengi sana katika ndoa utakayoyaona ni watu kila mmoja anamlalamikia mwenzake. Utaona mwanamke analalamika. Hivi karibuni nakumbuka tulikuwa mahali pamoja tukisikiza mazungumzo. Katika mazungumzo yale watu wanaeleza eleza. Tulikuwa tumekwenda katika safari yetu, basi kila mwanamke anayesimama anazungumzia, mimi mume wangu anitizami, mimi mume wangu anifanyi hivi, mimi mume wangu achelewa kuja, mimi mume wangu, kila mmoja analalamika. Na ukiwasikiza wanaume nao hali kadhalika, mimi mke wangu anisikizi, mimi mke wangu aniagi, mimi mke wangu afanyi. Hii ndiyo dini sasa. Mwanamke kuwa yeye atakuwa atoka nyumbani bila kumwaga mume wake, huyu hana dini. Awe aswali mpaka asunukia chini ya ardhi, huyu hana dini. Lakini mwenye dini yake anajua kwamba mimi wajibu wangu nikitaka kutoka nyumbani lazima niage. Mwanamume ambaye amemwacha mtoto wa kike katika nyumba, kisha amjia saa 8 za usiku, kisha hamwangalii, hamtimizii mahitaji yake, huyu hana dini. Awe aswali, awe shekhe, awe chochote, huyu hana dini. Kwa hiyo dini ni kule kufahamu, kule mtu kufahamu wajibu wake katika jambo lake fulani. Kwa hivyo tukizungumzia kwamba matatizo tulio nayo katika ndoa zetu ni kwa sababu ya kukosekana dini, maanake ni kwa sababu ya watu kushindwa kufahamu wajibu wao katika majukumu yao ya nyumbani. Mwanamke anao wajibu wake katika majukumu ya nyumbani na mwanamume anao majukumu yake katika wajibu wa nyumbani. Huku kuyafahamu haya majukumu, hii ndiyo dini yenyewe, na kushindwa kutokuyafahamu huku ndio kukosa dini. Kule kuswali na kufunga na kufanya hivi, huu ni wajibu wa lazima. Hizi ni ibada ambazo mwanadamu anatakiwa azifanye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tunaifahamu dini yetu katika ndoa, tuwe tunafahamu wajibu wetu katika ndoa, ili tuweze kuishi na familia zetu katika njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameziridhia.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.